Sasa mapinduzi ndio yameanza rasmi. Watu wapinduane tujue kweli. Ni nusu fainali ambayo imebeba dabi ya Mzizima. Leo inaanza kufungua mlango rasmi wa hatua ya nusu fainali. Ni Azam FC dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tumezoea kuona mchezo ambao unakuaga ekaeka zake uwanjani hazifanani na yale maandalizi ya nje. Tofauti na dabi ya Kariakoo, kelele zinaweza zikawa nyingi ila mchezo usiwe kuendana na kelele ambazo zimepigwa. Lakini mchezo huu kelele haziwagi nyingi wala nini, ila ndani ya pitch tunaonaga kweli wanaume wamejipanga kweli, kila mtu anataka matokeo mbele ya mwenzake.
Ndani
Kwanza Mkenge, unategemea kwenda kuona mchezo wa namna gani? Unadhani pengine kinaweza kujitokeza kile ambacho kimejitokeza hapa mara ya mwisho ndani ya Mzizima Dabi, Simba dhidi ya Azam FC katika ligi
Kwa maana Simba kufungwa, si ndio?
pengine? Kwani amefungwa kwa sababu gani?
Mimi nafikiri leo ni mchezo mpya kabisa. Ni mchezo mpya, mchezo mpya, mchezo mwingine, kwa sababu ziko sura ambazo tuliziona katika mchezo wa hapo uliofanyika jijini Dar es Salaam, mnyama akachukua chuma mbili, ambao leo tutawaona tena kwa pande zote mbili. Pale upande wa Azamu alikuwepo Lusajo, alikuwepo Faisali, alikuwepo Pascali Msindo na nani tena. Nafikiri ni hapana, Sopu hakuwepo.
Hivi Sopu naye alikuwepo?
Hakuwepo Sopu.
Hakuwepo.
Yes, upande wa Simba alikuwepo Bwa Mdogo Morris, alikuwepo Kagoma, yes, Kagoma alikuwepo, Shomari kapteni.
Kapombe
Ambao wote leo hawapo, wapo majukumu ya taifa.
Hawapo. Kwa hiyo unaona kuna baadhi ya maingizo leo huenda tukayaona. Yuko bwa mdogo mmoja anaitwa Twalibu Nuru kwa upande wa Azam kwa central defender.
Azam.
Was amazing. Yani una enjoy kumtazama bwa mdogo. Ana kimo, anagonga, anatembea, yani ukimtazama unasema huyu ni central defender. Na amefanya vizuri katika haya mashindano kwenye mechi ambazo ametumika. Tutaenda tena kuwaona watu upande wa Simba, tutamuona Hussein Abeli golini kwa sababu mechi ile alidaka Yakubu kama unakumbuka.
Yeah.
Yes. Lakini Yakubu naye hayupo, na Abeli anapata hiyo nafasi. Kwa hiyo ni wakati wake hata yeye mwenyewe kwa sababu kama alicheza mechi nyingine za uongo uongo kwa nyuma alijificha, leo ndio mechi ambayo watu wanasema ah, wewe ndio Hussein, wewe
Mechi za uongo yani zile mbili za mwanzoni au?
sasa mechi ya Fufuni Mwembe Makumbi Kaina. Sio umeshaelewa?
na alicheza mechi moja tu.
Tumeiona lakini kwa meno meno.
Na kwenye hizo mechi mbili kadaka mechi moja, kadaka mechi ya Mwembe Makumbi tu. Mechi inayofuata ile ya Fufuni kadaka bwa mdogo mwingine.
Ya Fufuni.
Kwa hiyo sasa leo mimi nafikiri leo tutaona sasa angalau picha kile ambacho Steven Barker alikuwa amejifungia timu yake kuanzia hapa Dar es Salaam mpaka pale Zanzibar katika viwanja vya Maisara.
Yeah.
Kwa sababu pia tutatarajia kumuona kina Ahoua, kina nani yule naye kina Soa, ambao mimi sijui ila siamini kama anaweza kuwepo sehemu ya mchezo.
Ndio. Kwa hiyo wewe Mkenge, unaamini kwamba pengine unaiona Simba ambayo ikija kulipiza kisasi siku ya leo, ikikataa matokeo yale yaliyopita na yasijirudie tena?
Unpredictable Kaina. Kwani kukataa unataka unakuwa utaki?
Wewe ulivyosema, maana mimi nimezungumza, nimesema watu wengi wanategemea kuja kuona pengine mwendelezo ukaendelea hapa, lakini ukasema huu ni mchezo mpya kabisa tofauti na ule wa ligi.
Na inawezekana. Na inawezekana. Yaani nisikilize.
Kwa hiyo unampa Simba asilimia nyingi mbele ya Azam, ama pengine unamuona Simba akija kulipiza kisasi
Mechi mimi naiweka hafu and half. Kaina, Simba kadumbukia mara 6 na Yanga zote kafa.
nusu kwa nusu?
Kwani nafikiri akianza anakubali kufungwa? Lakini unalazimishwa, una hiyo quality. Yaani shida sio unataka ama utaki. Una hao watu wa kufanya bwana mimi sitaki mtufunge. Kwa hiyo nafikiri leo ni mechi tofauti kabisa, na uzuri hata mwalimu jana amezungumza Ibenge akasema tutaenda kufanyia amesema mazoezi yetu yamejikita katika mazoezi ambayo mara mwisho tulijiandaa kucheza dhidi ya Simba, lakini katika utekelezaji wa majukumu kiwanjani wako baadhi ya wachezaji ambao nitaenda kuwakosa.
Okay.
Lakini timu Kaina haisajili wachezaji 11, timu inasajili zaidi ya wachezaji 25. Ina maana sasa hapo ndio nyinyi wenzangu na mimi wengine ambao mpate nafasi, mkipewa nafasi muonyeshe mwalimu kwamba bwana sawa.
Na tumeona ndugu zetu,
Mwalimu wewe una Lusajo Mwaikenda, mwalimu wewe una Pascal Msindo, una Foba, lakini kuna mimi pia nipo.
lakini wengine wapo.
Yaani mwalimu angalau ke bwana kuna mimi nipo. Utampa kidogo mwalimu naye maswali. Da, Kweli ndio kuna huyu, lakini naye mbona unaye anapiga piga huyu?
Kweli huyu ninakoseaga kuto. Sawa, lakini nini Juma Mkenge amegusia hapa. Leo tunaenda kuiona mchezo ambao pengine utamiss baadhi ya nyota ambao mara ya mwisho walikuwepo, lakini leo hawatakuwepo kwa upande sio wa Azam wala sio kwa upande wa Simba. Lakini wakati huo huo pia tunaona Simba wametangaza kurejea kwa nyota wao watatu ambao walikosekana kwenye michezo kadhaa ya mwisho, kina Steven Desi Mukwala, kina Soa, Jean Charles Ahoua, naye pia leo watakuwepo katika kwa upande wa kikosi cha mwalimu Steve Barker. Na ni dabi yake ya kwanza kabisa, dabi yake ya kwanza. Hivi ni dabi ya kwanza tu tuseme hivyo, tusitaki kusema ni dabi gani na dabi, lakini dabi yake ya kwanza kwa upande akitumikia Simba Sports Club. Unadhani pengine kwa kutumia nafasi ya kurejea kwa nyota baadhi licha ya kukosekana kwa wengine ambao walitegemezi kwa upande wa Simba Sports Club, na ni tahadhari gani ambazo unamuona Steve Barker ambazo anabidi azichukue zaidi leo dhidi ya Azam FC?
Nadhani anatakiwa kuweza kuipitia mechi iliyopita ya Simba dhidi ya Azam na angalie kwamba Simba ilifungwa ilikuwa ina weakness sehemu gani, kwa sababu mwisho wa siku lazima angalie namna gani ambavyo Azam walihakikisha kwamba wanaenda kwenda kuwawini Simba Sports Club. Na Azam haina nyota wengi, lakini pia Simba nao hawana nyota wengi kwenye upande wa kikosi chao, kwa maana ya kwamba wale key players wengi unaona kwamba hawapo. Kwa mfano ukienda kwenye upande wa kikosi cha Azam FC, Mkenge amemtaja mchezaji kama yes Lusajo, lakini mechi ya Simba nakumbuka kwenye upande wa fullback namba 3 alicheza yule nani Zuzu.
Na Lusajo hawapo.
Landu.
Yes, alicheza Landu Zuzu kwenye eneo la fullback namba 3 na nimemwona pia amekuwa anatumika kwenye haya mashindano ya Mapinduzi.
Ya Mapinduzi.
Kitu pekee ambacho nadhani Zuzu amekuja kuongeza ni ushindani wa nafasi wa hiyo ambayo alikuwa anacheza nani Pascal Msindo, na hata siku ile alivyocheza unaona kwamba kuna daraja ambalo lipo kati ya Zuzu dhidi ya nani ya Pascal Msindo.
Okay. Pascal Msindo.
Ukiangalia kwenye eneo la fullback namba 2 wana mchezaji kama Nathan Chilambo ambaye alikuwa naye anaibia ibia. Sometimes inawezekana Lusajo akacheza dakika 70, 60, lakini unamuona Chilambo kuna muda naye pia alikuwa anapewa hiyo airtime ya kuweza kucheza kwenye upande wa hicho kikosi. Sina shaka na eneo la katikati wana mchezaji kama Lame Kilawi, tumeziona hizo shughuli akizifanya akiwa na Coastal Union against Simba, namna gani ambavyo alikuwa anaonyesha ukomavu. Nadhani ni mechi ambayo kwa wachezaji ambao wale walikuwa hawapati platform ndio sehemu sahihi ya wao kwenda kuonyesha hiyo platform. Wana wachezaji kama kina Edward Manyama ambao hawajatumika kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo naamini wana hao wachezaji ambao wanaweza kusiwe na excuse yoyote kwamba ukimkosa Fei, ukimkosa fulani, basi timu inawezekana isipate flow nzuri.
Kwamba
Kwenye eneo la ushambuliaji wana mshambuliaji wao yule yule ambaye tumeona amekuwa akiendelea zaidi kuweza kupata ile momentum, yes, ya kufunga kila leo kila siku.
Kitambala.
Kwa hiyo naamini katika sehemu pekee ambayo Simba anatakiwa kuweza kuitilia macho ni eneo la ushambuliaji katika upande wa kikosi cha Azam FC.
Na
Habari njema pia urejeo wa Adolf Mtasigwa kwenye upande wa kikosi cha Azam FC.
Mtasigwa Azam.
Mechi iliyopita alianzia benchi. Kwa hiyo sijajua kwenye mpango kazi wa mechi ya leo mwalimu anaweza akaamua kitu gani. Kama unampata Adolf Mtasigwa, unampata Himid Mao kwenye eneo la katikati, unaona namna gani ambavyo anaweza kutengeneza pacha ambayo inaweza ikawa ni nzuri zaidi. Kwenye mapana uwanja sina shaka. Nimemwona Saaduni alikuwa anafanya warm up, nimemwona pia Sopu naye alikuwa anafanya warm up.
Supu.
Sasa sijajua utimamu wa kimili iko vipi, kama wanaweza wakapatiwa nafasi ya kucheza hii leo, kwa sababu ukiangalia mechi iliyopita, mechi ilienda bila bila kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili, wakati Matola anafanya sabu, Ibenge naye akaenda akamnyanyua, alimnyanyua Saadun, akamnyanyua pia na James Akaminko. Baada ya kuingia kwao walienda kwenda kuibadilisha atmosphere ya ile mechi.
Kubadilisha kitu.
Kwa hiyo ni mechi ya tahadhari kwa upande wa kocha Steven Barker, kwa maana ya kwamba inakuwa ni mechi yake ya tatu, si ndio? Mechi ya kwanza alishinda, lakini mechi ya pili amekuja kushinda kwa 2-1, na yeye mwenyewe alikiri kwamba hakufurahishwa na performance ya vijana wake walioonyesha kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Fufuni. Kwa hiyo naamini kwa kile ambacho mwalimu alichokizungumza, na sio mwalimu tu, hata mwenyekiti pia wa klabu Murtaza Ali Mangungu aliulizwa akasema na wao pia hawajafurahishwa na performance ambayo walioishuhudia wakiwa jukwani. Kwa hiyo mwalimu ana vitu viwili, kwanza kuhakikisha performance inakuwa nzuri, lakini jambo la pili ni kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Kwa hiyo naamini katika sehemu ya hawa walimu mwenye pressure kubwa zaidi ni Steven Barker kuliko nani? Kocha, yes, Florent Ibenge.
Kuliko Ibenge.
Lakini tumeona namna ambavyo Azam wameikaribisha Simba nusu fainali. Wewe nimemuuliza Mkenge hapa kuhusiana je, na anaiona Simba ikija kubadilisha matokeo tofauti na yale ya mchezo ulioisha, maana kulipiza kisasi chao cha kupoteza mchezo wa mwisho dhidi ya Azam FC. Wewe unaiona Azam ikiendeleza pale ambapo iliishia?
Kuna uwezekano Azam akashinda, kuna uwezekano Simba akashinda. Unajua kuna aina ya timu ukiziangalia unaona kabisa zimepishana kimadaraja, si ndio?
Ndio.
Simba hawana ubaya huo ambao nadhani watu wengi wamekuwa wakiutizamia. Ni aina ya timu ambayo kama kila mchezaji wanapeana ile hamasa kwamba tunatakiwa tuweze kushinda hii mechi, naamini itakuwa ni mechi ngumu sana, kwa sababu pia miongoni mwa kitu ambacho Azam wanaenda kukikosa hii leo ni kuukosa ule ubongo na yale maarifa ya nani, ya Faisal Salum. Hapa katikati of course Morris Abrahamu amekuwa anapata nafasi zaidi kuliko Jean Charles Ahoua, lakini Jean Charles Ahoua anarejea kwenye upande wa kikosi cha Simba Sports Club.
Simba.
Wana option mbili za washambuliaji kwenye eneo la ushambuliaji. Wana Steven Desse Mukwala, wana Jonathan Sowah kwenye eneo la ushambuliaji.
Soa.
Yaani Steven Barker ana option za kufanya leo aweze kuanza na mshambuliaji gani na baadaye kwenye plan B anaweza akatoka mchezaji gani ili kuweza kuingia mchezaji mwingine. Advantage kubwa ambayo mimi naiona ni Simba kuweza kushinda hii mechi kwa sababu wana wachezaji wengi ambao wapo tofauti na Azam FC, kwa maana ya kwamba Azam haina hiyo option nyingi. Una Jafet Kitambala, si ndio? Una Sopu ambaye ndo ameanza training.
Lakini tu urejeo wao kwa mfano, umemwona Sopu tayari kama ameshaimarika, Saaduni ameshaimarika na wote walikuwa kwenye warm up. Unadhani pengine wanakuja kuchangia chochote kitu kile kwenye upande wa kikosi cha Azam FC?
Hao watoi.
Sasa watu kivipi Mkenge? Kwa sababu
Nisikilize, ngoja niambie kitu Kaina. Hao ni wachezaji ambao kwanza wanaendelea kujisikilizia na majeraha. Hata Adolfo ambaye katoka kumtaja nani Juma, intensity ya mechi sijui ya Mwembe Miladu huwezi kuicompare na intensity ya mechi ya Simba.
ndio. Kwa hiyo unataka kuniambia huoni mchango wa kurejea pengine kwa Nasoro Saaduni, Adolf Mtasingwa pamoja na
Wote watatu mi kuanzia na wote huyo wote wana Solo, Sopu mpaka we Mtasingwa hawezi kutumika leo, kwa sababu pia kingine ambacho mwalimu mimi naamini hawezi kubeti, kwa sababu Azam wana mechi tarehe 21.
kwamba hawana mchango hata wakitumika ma? Ni kweli.
Yes, ya kombe la shirikisho.
Wana mechi wapi hapo wapi Kenya, Nairobi City. Utaforce kumtumia leo Sopu kwenye mechi ya Simba, ukaenda kumtonesha, ukashinda kumtumia kwenye mechi ambayo nyinyi mmeenda pale mkiwa na matokeo tokeo hili moja, ushindi.
Ya Simba. Unahitaji moja ni ushindi.
Sio umeshaelewa? Haya, unamtumia pale kaumia.
Kwa hiyo Juma, unakubaliana kwanza na Mkenge kabla hajaongea mengi. Unakubaliana na Mkenge kwamba pengine hata mchango wa kina Sopu na Soro Saaduni, kina Adolf hauoni siku ya leo, pengine hauna umuhimu hata
Itadipendi. Mkenge kazungumza kitu kimoja kizuri sana. Unajua mwalimu, si ndio? Japo walimu wengi huwa hawataki kuzungumzia future ya baadaye, kwa maana ya kwamba huwa anapenda kustiki na mchezo ambao uko hapa mbeleni. Mwalimu hataki kuzungumzia mechi ya wiki inayofuata, lakini kimahesabu na kitarget, ukiwauliza viongozi wa Azam, ukimuuliza Naibenge, inawezekana target sio Mapinduzi, target ni wao kufanya vizuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho, kwa sababu unaweza ukariski kuwatumia wachezaji watatu baadaye wakaja wakapata tena injury nyingine, alafu ikawa ni bahati mbaya kwenye michezo ambayo inayofuata ya kombe la shirikisho, kwa sababu utapima tu thamani ya haya mashindano ya kombe la Mapinduzi, lakini utapima thamani pia ya mashindano ya kombe la shirikisho.
kwamba hapa wanajiimarisha.
Shirikisho kuna hela nyingi, lakini pia ni platform kwa wachezaji wengi ambao wanataka kucheza na kuonekana, kwa sababu ligi yetu inawezekana tukawa tunacheza tunaonana sisi kwa sisi, lakini kombe la shirikisho kuna baadhi ya timu unakuta 15 mpaka 20 ambazo wanakuwa wanaangalia hayo mashindano pamoja na kuweza kuangalia kama kuna vipaji vipya sokoni. Kwa hiyo shirikisho ni platform nzuri ambayo naamini kila mchezaji atatamani zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kuitizama.
Kwa upande wako, tukirejea kwa kikosi cha Simba, unadhani ni mchezaji gani ama yupi na yupi ambaye anapaswa Azam wamchunge sana siku ya leo, ama pengine mwalimu Florent Ibenge anapaswa kuweka tahadhari kubwa zaidi dhidi yake?
Mpanzu, yes.
Elie Mpanzu.
Jean Charles kama atapata hiyo nafasi,
Awa.
pamoja na Jonathan Sowah.
Soa.
Nadhani miongoni mwa wachezaji ambao Wanaweza wakawa na hatari kubwa sana kwenye upande wa kikosi.
Wa leo.
Lakini wa kwanza ni Elie Mpanzu, kwa sababu Tahadhari ziwe kubwa zaidi, kwa sababu hao wengine nimemtaja Ahoua pamoja na Sowah, inawezekana tukawa tuna beti kwa sababu kwa mwalimu ambaye kaandaa mpango wa timu zaidi ya wiki nzima, si ndio?
ambaye tahadhari ziwe kubwa zaidi. Pamoja na Sowah.
Ni ngumu sana kupitisha kitu hapa katikati. Yaani kuna wachezaji wenzako wametrain na mwalimu mpya zaidi ya wiki moja, alafu wewe umekuja umetoka safarini una siku mbili uingie kwenye mpango kazi wa mwalimu. Mara nyingi wage inakuwaga ngumu sana. Aidha wanaweza wakaingia kipindi cha pili, au kama mwalimu atakuwa na uhitaji wa mechi zaidi na akaona fitness ya wachezaji iko vizuri, anaweza akaanza nao.
Iko vizuri.
Kwa mfano nitakutolea mfano mmoja Kaina. Juzi kati hapa Pep Guardiola aliwapa wachezaji wake likizo kama ya siku 3-4, lakini ilikuwa ina amri kwamba siku mtakaorejea mimi mwenyewe nitahusika kwenye kuwapima uzito.
Ya sikukuu.
Ikitokea mchezaji amezidi walau hata kilo 2 mpaka 3, ina maana kwenye mechi inayofuata uwezo ukafanyaje?
Kapata nafasi.
Hauwezi ukasafiri na timu. Na ilionekana hivyo baada ya wachezaji kurejea. Yaani mwalimu kakaa kwenye mizani, wewe unapima hapa, anaangalia ulivyoondoka ulikuwa na kilo ngapi, ulivyorudi una kilo hizi
Mambo kwa ushahidi hiyo.
Ngapi?
hapa, si ndio? Kwa hiyo inawezekana hata kwa hawa wachezaji, kwa sababu mara nyingi mnavyopewa mapumziko mnapewa na program. Sio kwamba unapewa mapumziko uende ukarelax tu peke yake. Unapewa mapumziko na unapewa zile program kwamba bwana, ukiwa nyumbani utakuwa unafanya hichi na hichi na hichi na hichi.
Sawa sawa. Kwa hiyo Juma, wewe kwako ni mchezaji ambaye leo Azam FC inapaswa pengine kuongeza umakini zaidi kwa upande wao ni Elie Mpanzu, Jonathan Sowah pamoja na Jean Charles Ahoua kama wakipata nafasi, lakini kubwa zaidi ni Elie Mpanzu.
Yes. Jinchi Charles Ahoua. Yes. Mpanzu.
We Mkenge, kwa ufupi, mchezaji gani ambao unamuona kwa upande wa Simba Sports Club anapaswa kuchungwa zaidi ama Azam anapaswa kuchunga zaidi mchezaji huyo?
Kwa upande wa Simba wanapaswa kumchunga tu Gift Kitambala.
I mean, kwanza tuanze Simba, yani Azam anapaswa kumchunga mchezaji yupi zaidi kwa upande wa kikosi cha Simba?
Sitakuwa mbali na alipozungumza Juma.
Kwamba una Mpanzu.
Kuna Mpanzu
Hawa.
au watu wa huyo bwana.
Sasa huo tu vipi wakati
Mimi nafikiri Mpanzu tu Simba pale.
Kwa hiyo unamuona ni Mpanzu tu wa kuchungwa.
Mimi nafikiri Mpanzu tu.
Waliobaki
Watacheza tu.
lakini hawana hatari yoyote.
No, hatari upo.
Yaani hawana hatari yoyote mbele ya Azam kwa mfumo wao hawezi kwenda.
No, hata hao hatari upo, lakini Mpanzu ndo threat. Unajua hata mkitengeneza mpango kazi wa mechi, mzee wangu, mnaambiana kuanzia nyinyi makocha mpaka wachezaji, Simba kuna Mpanzu pale. Tunakuja kwenye ile hadithi, nani atamfunga
Paka
Paka kengele.
paka kengele.
kengere.
Sio, umeelewa?
Kwa Mpanzu ndo ana asilimia kubwa kuwafunga Azam kengere au kusababisha.
Yaani kama hajafunga basi atasababisha. Sio, umeelewa?
Kwa hiyo yeye ndio kuchungwa sana sana sana.
Yeye ndo kuchungwa.
Au labda atatoa faulo nyingi sana kwenye
Unadhani mchezo uliopita inashindwa hata kuongea.
Zungumza tu.
Nashindwa hata kuongea. Kwani Mpanzu alikuwa hayupo?
aliperform, kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo iko chini ya Matola, si ndio?
Na alichungwa kiasi ambacho Mkenge unakielezea hapo.
Baada
Alichungwa. Sasa utaacha kumlinda Mpanzu?
Kiasi ambacho unakielezea.
Unamlinda nani sasa Simba?
Bwana, sisi tupo na PM Bet bado nataka nikwambie kwamba nilikupa.